Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walah wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuendelea na kusoma kitabu cha An-Nusus Sariha kilichokusanywa na mwanachuoni wetu, Mwenyezi Mungu ampe umri wenye kheri na ampe afya, Sayyid Ahmad Al-Badawi. Na tulikuwa tuko katika mlango alqira'atu ala al-amwati wal-intifa'u biha wa bisairi al-a'mali kas-sadaqati wa ghayriha. Leo tuanza katika nafsi inayosema wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan anna Sa'd ibn Ubadah radhiyallahu anhu tuwfiyat ummuhu. Nafsi hii ama hadithi hii, Ibn Abbas asema kwamba Sa'd ibn Ubada tuwfiyat ummuhu, mamake alikufa, wa huwa ghaibun, na Sa'd alikuwa ameghibu, yani yuko mbali, hayuko pale kilipotokea kifo cha mamake, yuko nje ya mji. Faqala ya Rasulullah, Sa'd akasema baada ya kurudi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi tuwfiyat, mamangu alifishwa, wa ana ghaibun anha, na mimi niko mbali na yeye, nimeghibu. Mamangu alikufa kipindi ambacho mimi siko. Anamuuliza mtume sasa, ayanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, ayanfa'uha shay'un, je, kitamnufaisha yeye kitu? In tasaddaqtu bihi, nikitoa sadaka kwa kitu hicho, anha, kumtolea yeye. Qala na'am. Mtume akajibu nini? Naam, mamako amekufa, amekwenda mbele za haki, lakini bado waweza kumfikishia thawabu, na njia ya kumfikishia mojawapo ni utoe sadaka, thawabu zimwendee kule mbele za haki aliko. Qala, aliposikia hivi Saad akasema, fa inni ushhiduka, basi hakika mimi nakushuhudisha wewe. Nikana kwamba alikuwa ashapanga, mtume akiniambia yamfikia, basi ninacho kitu cha kumtolea mamangu sadaka. Fa inni ushhiduka anna haiti, kwamba bustani langu, alhaitu ni shamba ama bustani ambalo limeimarishwa vizuri, lina miti mbalimbali, lina matunda mbalimbali, ndio hait. Ushhiduka anna haitu almikhrafa, ama anna haitu ya almikhrafa, kwamba bustani langu lenye matunda, sadaqatun alaiha, ni sadaka juu ya mama. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi wa kadha at-Tirmidhi wa Abu Dawuda wa An-Nasa'i. Hadithi imepokewa na maimamu mbalimbali kuthibitisha na kutilia nguvu ya kwamba mzazi wako na mtu wako yoyote kule barzakh aliko waweza mfikishia sadaka na chinginecho. Na huyu alitoa bustani yake yenye matunda, shamba ambalo limeimarika, kwamba liwe liko thawabu zake ni sabilillah, si la kitendo. Watu kila wakitumia thawabu zimwendee mamake kule aliko mbele za haki. Tayeb, wa anhu, na imepokewa tena kutoka kwa huyo huyo Sayyiduna Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala kana al-Fadlu, alikuwa al-Fadlu radifa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amebebwa nyuma ya kipando na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Radif ni ile wakati unapopanda katika kipando ukampandisha mtu nyuma katika kile kipando, Ndio yule mtu huitwa radifu kadhaa, radifu fulani. Sasa kama upandishwa kwenye pikipiki, upandishwa kwenye farasi, muhimu umepandishwa katika kipando na ule mwenye kile kipando amekupandisha nyuma yake. Sasa siku moja huyu Al-Fadl ibn Abbas alikuwa amepandishwa katika kipando na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaat imra'atun, hapo akaja mwanamke min Khath'ama, kutoka kabila la Khath'am ama min Khath'amin. Faja'ala al-Fadl, akawa Fadl yanzuru ilaiha, yamtazama yule mwanamke, watandhuru ilaihi, na yule mwanamke yamtazama nani? Al-Fadl, wanatazamana. Faja'ala an-nabii, akawa Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasrifu, yuwapondoa, ama kwa lugha nzuri yuwageuza, wajha al-fadli, uso wa Fadli, ila shiqqi al-akhara, mpaka kwa upande mwingine. Fakana yasrifu wajha al-fadli ila shiqqi al-akhari, kwa upande mwingine. Faqalat, yule mwanamke hapo ndio akasema, inna faridata Allahi, hakika faradhi ya Mwenyezi Mungu, adrakat abi, imempata mwenye babangu, shaykhan kabira, hali ya kuwa ni mtu mzima, la yathbutu ala rahilati, hathubutu juu ya kipando. Afa ahujju anhu, je, nimhijie? Qala na'am. Mtume akajibu nini? Naam. Wadhalika, na hilo lilitukia fi hijjati alwadai, katika hijjati wadai. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Nafsi hii ya pili, ndugu zangu, katika darasa yetu ya leo yatuelekeza katika kile ambacho twakifafanua, na hata kama nususi ni nyingi za kuthibitisha hili tutazisoma zote, kwa sababu kila tukisoma tupata kujua kwamba jambo hili limethubutu kwa dalili nyingi, na zilizotiwa hapa ni sio mimbabi alhasri, sio kwa ndio zote, ni kile kiasi cha kukupa mwangaza. Jambo tunalolizungumza sisi ni kwamba anayetangulia mbele za haki waweza kumpelekea kitu na kikamfikia na kikamnufaisha. Lakini cha maajabu ni kwamba hadithi hii yatufundisha kwamba hata aliyeko hai pia jambo laweza kumfanisha. Mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla aseme kilichomleta ikawa yeye na Fadlu waangaliana. Mtume ikawa amgeuza yule Al-Fadlu asimwangalie yule nani, yule mwanamke, sababu mwanamke atakuzungumza na Mtume. Na wote wawili walikuwa mabarobaro, na iko taalili mwisho kwamba iko Mtume asema nilichelea sheitani asijakaingia kati yao, sababu macho huwa yana athari yake kubwa na yanaleta somo kubwa baadaye. Yule shairi aliandika akasema, khada'uha biqawlihim hasna'u walghawani yaghurruhunna athana'u in ra'atni tamilu anni ka'an lam yaku baini wa bainaha ashya'u nadratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famaw'idun faliqa'u fafiraqun yakunu minhu dawa'un au firaqun yakunu minhu da'u. Maneno hayo asema watu walimdanganya yule mwanamke kwa kumsifia kwamba ni mzuri, na wanawake ambao bado umri wao ni mdogo wakisifiwa wazuri danganyika. Wanaposema walghawani yaghurruhunna athanau. Ameendelea na maneno kisha anasema mimi na yeye story yetu basi ilianzaje? Nadhara ilianza kwa kutizama kwanza, macho yetu alitizama, fabtisama, kisha tukatabasamiana, huyu akatoa meno na yule akatoa meno. Baada ya hapo fasalamu, Tukaanza kusalimiana. Na ustadhi wetu, shekhe letu sasa hivi kitabu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, husema salamu alaikum ni amani. Kuna amani kati ya mume na mke? Kuna amani gani hapo? Wewe watamka amani, lakini kwa kiokolewa mambo wataka kuivunja ile amani. Asema basi fakalamu. Baada ya salamu kilichofuatia ni famauidun, promise, faliqa. Kisha basi tena baada ya hapo mfahamu, fa kana makana mimma lastu adhkuruhu fadhunna khairan wala tasal anil khabari. Sikumbuki wala hapo kuendelea nini tena. Wewe dhania tu khair, inshallah kuendelea darasa, kuendelea mawaidha, dhania khair, siulize mambo mengi, wala tasal anil khabari. Sasa nadhara ni tatizo kubwa, mchumi kawe amgeuza yule na Iblisi ndio kitu cha kwanza anachokitumia atakupoteza ni akupe jicho ambalo haliwezi kutulia, kila kitu nataka lione, basi wewe umekwisha. Lakini lengo la hadithi hii si kuzungumzia haya. Lengo la nafsi hii ni kwamba yule mwanamke alimwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu hija ishampasa, bimaana ameshamiliki, anao uwezo wa kwenda hija, lakini kumetokea tatizo, babangu ni mtu mzima sana kiasi cha kwamba hawezi kupanda juu ya mnyama akatulia. Kwa ule utu uzima akipanda hana tena balance, aweza akaanguka. Je, nimhijie? Mtume akamwambia nini? Hijie, hijie babako. Lakini tulisema katika darasa iliyopita kwamba kumhijia mtu ni mpaka wewe uwe ushahidi ile hija ya Uislamu. Kama bado huwezi kumhijia mtu. Tayeb. Kwa ajili hiyo nafsi hii imetujulisha kwamba hata aliyeko hai kuna baadhi ya mambo ukiyafanya thawabu atazipata yule mtu uliyemfanyia yale mambo. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna rajulan, kuna mtu qala linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia Mtume, kuna mtu alimwambia Mtume, inna ummi, hakika mamangu, iftalatat nafsuhu, imemshoboka nafsi yake. Iftalatat nafsuha, imemshoboka nafsi yake, yani maana yake mamangu amekufa kifo cha ghafla. Na kifo mtu akifa huwa ulitarajia kwamba huyu atakufa, na kuna kifo mtu akifa huwa hukutarajia kwamba atakufa. Mtu yuwaswali alafu akisujudu ndio kabisa, umefahamu namna kama hizo. Sasa anamwambia inna ummi iftalatat nafsuha, imemshoboka nafsi yake. Wa araha, na namdhania, lau takallamat tasaddaqat, lau itarudi azungumze, basi neno la kwanza itakuwa ni kusema nataka kutoa sadaka. Yamdhania hivyo mamake. Wa araha lau takallamat tasaddaqat, anamuuliza Mtume, fahal laha min ajri, je, mamangu ana malipo yoyote? In tasaddaqtu anha, nikimtolea mimi hiyo sadaka. Qala, Mtume akamjibu nini? Naam, ukimtolea sadaka mamako itamfikia. Ambapo hii yafanana na ile iliyopita nyuma. Ile ya kwanza, yule mwanamke alikuja kumuuliza Mtume ile ya Saad ibn Ubada kwamba mamake amekufa, akamtolea bustani lake. Huyu wa sasa ni mamake amekufa ghafla, ataka kujua, je, mimi nadhania mamangu apenda sadaka. Leo roho ingerudi angesema nataka kutoa sadaka, je, nikimtolea? Mtume akamwambia toa na thawabu zitamwendea. Nafikiri haya yote yako wazi na yanaeleweka. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa fi Fath al-Bari, na katika Fath al-Bari Sharh al-Bukhari, sherehe ya Sahih al-Bukhari, an Aisha radhiyallahu anha au an Abi Huraira, mmoja kati ya hao wawili imepokelewa kutoka kwake, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana, mtume alikuwa idha arada an yudhiya, zama anapotaka kudhahi, yani kuchinja kichinjwa chake cha udhiya, ishtara kabshaini, hununua kondoo wawili, adhimaini, wakubwa wawili, saminaini, wanene wawili, yani walionenepa wawili, aqranaini, wenye pembe wawili.
Amlahaini, wenye mapaku wawili, maujuaini, waliohasiwa wawili. Fadhabaha ahadahuma, akamchinja mmoja wao, an Muhammad wa ali Muhammad, kwa niaba ya Muhammad na jamaa za Muhammad. Wal akhara, na akamchinja yule mwingine, an ummatihi, kuwachinjia umma wake. Man shahida Allah, mwenye kumshuhudia Mwenyezi Mungu, yani kuamini bitauhidi, walahu bilbalaghi, na akamshuhudia mtume kwamba amefikisha ujumbe, balagha risala. Hii hadithi akhrajahu Abdurrazzaq fi musnadihi an ath-Thawri, kwa Sufyan ath-Thawri, wa mithlu hadha, na kama hii rawahu Ahmad wal Bazzar wa ghayruhu. Hadithi hii ambayo kuipata utaipata katika Fathul Bari kama tulivyopewa hizo reference hapo, utaipata pia Imam Ahmad ameitaja, Imam Abdurrazzaq ameitaja katika musnad yake na nini. Hadithi hii kwanza tueleza Mtume akidahi alikuwa akisaa sana akichagua mnyama wa namna gani. Kila yule ambaye ana thamani kubwa zaidi na amekamilika zaidi, Mtume akimchukua huyo. Kwa hiyo Mtume akiangalia kondoo ambaye ni mkubwa, kondoo ambaye amenona, kondoo ambaye ana pembe, ikiwezekana ana paku katika rangi yake. Na hii riwaya hapa yasema maujuaini, Mtume alichukua kondoo ambao wamekatwa zile, wamehasiwa, yaani wamekatwa zile zilizoko chini ya tumbo yao, ambapo hii imepelekea na kujulisha kwamba mnyama huweza kuhasiwa. Mwanadamu ni haramu, mwanadamu ni makosa, yaani mwanamume achukuliwe akatwe ni makosa, na hao tulizungumza kwamba sasa mnyama anapokatwa ndio huitwa wijaa. Ule mshipa wake ukikatika, huwa mnyama yule tena hamthamani mnyama mwenzake, ni mnyama sasa atakuwa yuwawanda kunakutia mwili. Sasa ikachukuliwa lile neno likafanywa istiara huku kwamba na Muislamu akifunga atakuwa yeye pia ni wijaa, si kwamba amekatwa, lakini itakuwa ile mishipa ambayo ingeweza kuzalisha manii imbabaishe nafsi yake, yeye hawezi kuketi akiwa na njaa, huwa yadhoofika, yakosa kutengeneza manii na kuwa na nguvu, basi atakuwa ataweza kujikinga yeye na kufuata shahwa za nafsi yake. Lakini kwa ufupi mfasiri, fa innahu lahu wijaa, kwake yeye ni nini? Ni kinga. Mwanamume kukatwa ni haramu qat'a, ni haramu, lakini mnyama aweza kukatwa. Lakini hayo sio yanayokusudiwa hapa. Yanayokusudiwa katika hadithi hii ni kwamba Mtume kondoo alionunua walikuwa wangapi? Wawili. Mmoja alimchinja an Muhammad wa ali Muhammad. Sikiza hapo, alijichinjia yeye na kwa niaba ya familia yake yote, yani ali Muhammad wote. Lau itatokea ali Muhammad hakupata cha kuchinja, basi alishachinjiwa na nani? Na Mtume. Bi maana chinjio lile alilolichinja Mtume limemfikia aliyekuja baadaye, ama alipomfikia thawabu zake imemfikia, hiyo imefanywa na Mtume. Chinjo lingine akachinja kwa niaba ya watu wote watakaomwamini na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad amefikisha risala. Bimaana katika sisi mtu kuchinja ni sunna, ukiweza kudhahi dhahi, lakini lao ikatokea hukupata uwezo, basi ulishadhahiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile thawabu wewe zimekufikia. Kama kwa hadithi hii wazi wazi yajulisha kwamba tumefikiwa na thawabu za kitu ambacho sio sisi tulichokifanya, na bado zaendelea, bado zasonga mbele hizi thawabu alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hadithi ya mbele pia mfano ni huo huo. Wa an Hanash, Hanash anasema raaitu Aliyan dhaha bikabshayn, nilimwona Ali, yani Sayyiduna Ali akidahi kondoo wangapi? Wawili. Qala, kisha akasema ahaduhuma anni, huyu mmoja najichinjia mimi, wal akharu an rasulillah, na mwingine namchinjia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakultu lahu, nikamwambia yeye Ali, mbona mchinjie mtume? Faqala Sayyiduna Ali akanambia, amarani bihi, ameniamrisha nimchinjie, yani Rasulullah, akimkusudia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Au qala, au riwaya nyingine ni kwamba Mtume alisema, Sayyidina Ali alisema ausani bihi fala adauhu abada, Mtume alinihusia kila kichinja mchinje kwa niaba yake, kwa hiyo mimi siachi mimi. Ambapo ile ya kwanza hadithi ni Mtume alichinja kwa watu ambao hawajakuja nao sisi. Hii ya pili ya Sayyidina Ali yuachinja kwa niaba ya Mtume wakati Mtume ashakuwa mbele za haki, na anasema kabisa Mtume amenihusia kila kichinja nimchinjie. Ina maana Mtume kule alipo itakuwa zile thawabu zamfikia. Na hata wewe siku ya kudhahi imefika, wataka kudhahi nunua wawili ikiwa una uwezo, mmoja mchinjie wewe, mmoja chinjia mtu wako fulani, na thawabu zitamwendea. Chinjia mzazi wako, chinjia rafiki yako, chinjia jirani yako, na thawabu zitamwendea. Chinjia Waislamu walioko kwenye makaburi hao ya kwenu, thawabu zitawaendea. Hao yote tumeyapata katika mafundisho haya ya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii riwaya ya rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, imepokewa na Imam Dawud na Imam At-Tirmidhi. Wa fi Sunan al-Baihaqi, na katika Sunan al-Baihaqi bi isnadin hasan, wa isnadi ambao ni hasan, anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma istahabba, Ibn Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar ni katika maabadi la huyu, istahabba, alipendekeza an yuqra ala al-qabri, isomwe juu ya kaburi baada dafni awwal surati al-Baqara wa khitamuha, mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake. Yani Ibn Umar, Sayyiduna Abdullah ibn Umar alikuwa akipendekeza, na tunajua kwamba sunna as-sunnatu tusoma katika usul wa yuradifuha, jina gani lingine linachukana na as-sunnatu? Tukisema an-nadbu kisha walmustahabu. Kwa hiyo tukisoma kwamba Abdullah ibn Umar istahabba, kwamba ni jambo ambalo ni miongoni mwa sunna kulifanya. Alikuwa akipendekeza mtu akifa pale kaburini, kabla hatujaondoka tushamzika, tusome mwanzo mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho mwisho, kabla hatujaondoka tumsomee Qur'an pale pale. Na haya ni masala ambayo tutakuja kuwazungumza kwa urefu zaidi, sababu kuna baadhi ya watu wakiingia maziarani, hasa ikifika kwa kusoma talqini, basi huwa ni kama sijui kuzungumza kitu gani, toka mbio sana, lakini hawajui, hatufai kuwalaumu, wakijua wataketi, na inshallah taala ikifika kwake tutazungumza kwa urefu zaidi. Lakini hii imepokewa iko katika Sunanul al-Imam al-Baihaqi kwamba Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa akipendekeza baada ya kuzika watu wasome mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake pale pale kaburini, kama inavyosema an yuqraa ala al-qabri. Tayeb. Waqala an-Nawawi rahimahullah fi sharh al-Muhadhab. Al-Imam an-Nawawi katika sharh al-Muhadhab amesema yustahabbu lizair, yapendekezwa kwa mwenye kuzuru, an yaqra, asome baada an yaqra ma tayassara min al-Quran, asome kichache kutokamana na Quran, wa yad'u lahu, na awaombee wale walioko mbele za haki, aqibaha, mwisho wa hiyo Quran. Nassa alayhi Shafi'i wattafaqa alayhi al-ashab, ametoa nasi hii, amezungumza haya Imam Shafi'i na wameafikiana juu ya kwamba haya yafaa al-ashab. Hii ya al-Imam an-Nawawi na ile ya nyuma ya al-Imam Sayyiduna Abdullah ibn Umar, zote zajulisha kwamba maiti amekufa, lakini ukimsomea unachomsomea kitamwendea. Ibn Umar ametuambia some pale kwenye kaburi mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake, na tumsomea aliyokufa, maana yake mkisoma zitaenda. Na hii ya al-Imam an-Nawawi atuambia yapendekezwa ukaenda kuzuru kaburini, soma kichache kutoka na Qur'ani, hata kama kul huwallahu, soma suratul Ikhlas, kisha ukimaliza kuisoma ile suratul Ikhlas waombee Mungu wale walioko pale. Haya yamezungumzwa na al-Imamu Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu na ashabu wameafikiana kwamba haya yafaa. Wa fi Ramali ali al-Minhaj fi bab al-wasaya, katika Ar-Ramali ala al-Minhaj fi bab al-wasaya, mlango wa wasia, inna ad-du'a bi usuli thawabi al-qira'ati lil-mayyit maqbulun qat'an, dua ya kwamba thawabu zifikie maiti maqbulun qat'an, hukubaliwa kwa wakati.
Kumsomea maiti kwamba thawabu zimwendee yakubaliwa bila mushkili wowote. Tumalize hoja moja ya mwisho iliyobakia. Qala Az-Za'farani sa'altu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala 'an al-qira'ati 'inda al-qabr, niliwahi kumuuliza al-Imam Shafi'i kuhusu kusoma mbele ya kaburi, yani niende pale kaburini alafu nianze kusoma. Inda ni mbele ya kitu, kwa pale mbele ya kaburi alafu nasoma. Faqala, Imam Shafi'i akamjibu akamwambia, la ba'sa bihi, hakuna ubaya kwa jambo hilo. Unaweza kwenda kaburini, mbele ya kaburi ukaanza kusoma Qur'ani ama dua yoyote na zikawafikia wale walioko pale, la ba'sa bihi. Waqala aidan, na akasema tena, wal ashabu, na ashabu yustahabu an yaqra'u anhu, yapendekeza mtu asome indahu, mbele ya ile kaburi, ay inda alqabri ba'da dafni shay'an min alquran. Al-ashab yani wamesema kwamba mtu yapendekezwa akifika pale kaburini asome kitu kutoka maana Qur'an baada ya kuwa ashazika. Soma Qur'an. Qalu, wamesema maneno haya, fa in khatamu alqur'ana kullahu kana hasana, wakihitimisha Qur'ani yote itakuwa vizuri. Yani mwende pale kaburini mjipange, mupeane juzuu, kila mtu ashike, wewe kusoma juzuu ya kwanza, wewe juzuu ya pili, wewe ya tatu, wewe ya 30, mwanze kila mmoja mpaka muhitimishe Qur'ani yote, ni vizuri. Wakadha, na namna hii hii tulivyoitaja, naqalahu al-Imam an-Nawawi wa dhakarahu fi Riyadh as-Salihin, ametaja katika kitabu cha Riyadh as-Salihin wa fi al-Adhkar, na katika kitabu chake kinachoitwa nini? Al-Adhkar. Ndugu zangu, hizi nafsi ni nyingi, hasa huu mlango ambao tunaingia, lakini kwa faida yetu sote hapa tutazisoma zote insha Allahu taala. Na japokuwa maana yajirejelea, kila moja yarudi katika kutilia nguvu kwamba kisomo cha mfikia nani maiti na mambo mengine mema yamfikie, kila moja yatilia nguvu hilo, lakini hatutatosheka tuseme kwa kuwa zote zazungumzia kitu kimoja, tuendelee mbele. Tutasoma zote kwa umakini na utaratibu, na tukijaribu kuzungumza kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatuwezesha, kisha baada ya hapo tutapanda mbele. Basi na kufikia hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa